2216. Wewe nini wewe?
Vitu kaa hizo.
Wewe nini wewe? Soma ukurasa 2216 inasemaje?
Unajua mimi ni msomaji, usinibipu.
Soma sasa.
Uislamu, Uislamu,
Ati nini? Kitabu gani unasoma?
Biblia,
Oh, imetajwa nini?
Uislamu.
Tafuta neno Ukristo huwezi pata. Ulikuwa unaitwa nani? Favor. Sasa ukaona uwe Muislamu, umependa mwenyewe? Kuna mtu amekulazimisha? Hakuna. Mwenyewe umependa kabisa, umeamua kwa moyo wako kutoka katika Ukristo kuingia katika Uislamu kwa raha zako mwenyewe. Takbir! Na kama yuko mwingine anayetaka kuwa Muislamu, this is the time. Kama yuko hata Ndacha, kama umeamua kuja mbele tu tunakupigisha shahada. Haya dadangu, sema maneno ifuatayo. Sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ukenya, nchi yetu inaitwa Kenya, sisi tunaitwa Wakenya. Dini yetu inaitwa Kristo, sisi tunaitwa Wakristo. Tabia yetu inaitwa Ukristo.
Hakuna mtu mwenye anaitwa Ukenya.
Hakuna mtu anaitwa Ukenya. Sasa ni kama anauliza, kujeni munipe andiko nchi yenu inaitwa Ukenya.
Hakuna, hakuna
Si angeuliza tu kama dini yetu inaitwaje, si ndio?
kabisa.
14 zitarudia nimuonyeshe.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, njia, njia.
Yesu anasema nini? Soma Qur'ani 3:99.
Enyi watu wa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na dini njia ya Mwenyezi Mungu?
Kwa nini? Na kwa hivyo Qur'ani sema dini ni, Yesu anasema mimi ni, Qur'ani sema dini ni, Yesu anasema Yesu ni.
Njia, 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 dini, Yesu Kristo, wa Kristo.
Kwa hivyo hawa wafuate nani? Wataitwa Waislamu ama Wakristo? Si ndio? Na ndio mtapata uzima wa milele. 9:41 Marko.
Kwa kuwa yoyote atakayeonyesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo,
Kwa nini? Wafuasi wa Yesu Kristo. 3:29, 3:29 Galatia.
na kama nyinyi ni wa Kristo, na kama nyinyi ni wa Kristo, na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawa sawa na ahadi.
Wewe soma vizuri Waislamu. Waislamu. Basi na sawa, nani watakuwa pamoja na Ibrahimu?
Wa Kristo,
Wana watakuwa pamoja na Ibrahimu.
wa Kristo,
Kumbe Waislamu watakuwa finari halidina fiha.
Jahannam abadan, na Yesu wa Mungu.
Wakristo watakuwa na nani? Na Ibrahimu mfalme wa nani? Wakristo wangapi wako hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo imekuwa introduction, mambo kesho mkuje mapema.
Aya, huyu ndo Ndacha. Ndacha Francis Ndacha. Leo japokuwa kidogo tu, anaitwa nani bwana? Nisema? Ya? Francis Ndacha, yeah. Aya, naona kidogo labda zinarudi kidogo waves. Mimi sitaki nichangie sana. Mimi tunasimamia kidogo hii. Siku yangu labda itafika nitachangia changia tu. Kwa dakika 10 Sheikh Anwar. Hebu weka mambo wazi kidogo. Weka mambo sawa kidogo tu. Sitaki nichangie.
Haya Waislamu takbir, Waislamu takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Haya, Wakristo walifurahi sana walipomsikiliza Ndacha, lakini Ndacha kwanza Kiswahili hajui. Ukisema Kenya haiwezi kuwa dini, ni mahali. Kwa hivyo usije ukasema kuna Ukenya. Katika lugha ya Kiswahili hakuna Ukenya, hakuna. Kuna Wakenya na kuna Kenya. Umenipata vizuri eh? Neno Ukenya, subiri, neno Ukenya ni neno la kulazimisha. Katika dictionary enda utafute, huwezi kuipata. Ni neno la kulazimisha. Maana yake Ukristo ili iwe dini, mnalazimisha lugha. Kwa hivyo mrudi katika dictionary, dini zilizotajwa ulimwenguni na ziko registered ni dini mbili kubwa, Uislamu, Ukristo. Ukristo uko kwenye magazeti, uko kwenye vitabu vya IRE na CRE, lakini ukija katika vitabu vya Mungu huwezi kupata neno Ukristo, kwa sababu Mungu hajawahi kutuma nabii yoyote akampa dini inaitwa Ukristo, hakuna. Lakini Uislamu Ndani ya Qur'ani ipo na ndani ya Biblia ipo. African Bible, neno Uislamu. Soma. Soma. Neno Uislamu.
Nisome wapi?
Neno Uislamu hapo kwenye dictionary.
Wapi?
Hapo. Soma, usipoteze muda.
Ukurasa wa ngapi?
Ukurasa wa 2216. Wewe nini wewe?
Vitu kaa hizo.
Wewe nini wewe? Soma ukurasa 2216. Nasemaje?
Unajua mimi ni msomaji, usinibipu.
Soma sasa.
Uislamu.
Ati nini?
Uislamu.
Kitabu gani unasoma?
Biblia.
Oh, imetajwa nini?
Uislamu.
Tafuta neno Ukristo huwezi pata. Kwa hivyo Uislamu ndani ya Bible imetajwa, lakini Ukristo ndani ya Bible haikutajwa. Kwa nini sasa haikutajwa? Ni kwa sababu ni kitu kilichotengenezwa. Ni wanadamu wametengeneza, lakini Mungu hatambui. Dini iliyotambuliwa ndani ya vitabu ni Uislamu, kwa sababu Allah amesema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina.
Dinakum. Dina.
Hakuna Ukristo. Kitu nyingine, huyu bwana amesimama muda mrefu hapa akiongea akisema Uislamu ni dini aliyoanzisha Muhammad. Ni kweli alianzisha Muhammad. Kwa sababu gani? Letwa na Isa. Isa alipoondoka ikaletwa na Muhammad. Ushahidi sura ya 3 aya 67 farsi. Soma. Nimweke sawa. Kwa hivyo kila nabii kwa muda wake alikuwa anaanzisha Uislamu upya.
367.
Maana yake ilikuwepo, lakini anaanzisha upya kwa sababu ilififia. Hapo katikati kuna wakati ulikuwa unaitwa muda wa ujahilia. Soma hiyo.
Ibrahimu hakuwa Myahudi.
Sikiliza vizuri. Ibrahim, Allah anasema wama kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana min almushrikin. Soma ufafanuzi.
Inasema hivi, ufafanuzi wake.
67 68 hapo.
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammadi,
iko sawa sawa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad, na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa ilikuwa vivi hivi, ilikuwa yote ni Uislamu.
na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa ilikuwa vivi hivi.
Kwa hivyo in short ni kuwa Uislamu ndio dini ya Mungu, ndiyo dini ya manabii. Ukristo haitambuliwi popote. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Kuna dada anataka kuwa Muislamu na yeye. Haya, Ndacha ulisema wa kwanza alisilimu kaletwa. Haya, kaletwa mwingine sasa. Amesikiza ukweli, si nimemfuata pale nje. Dada yetu anataka kusilimu. Kwa hivyo watu wanasilimu. Sijawahi ona muhadhara wowote Ndacha kahubiri kakauka koo, akatoka mtu katika Uislamu akasema anataka kuwa Mkristo. Amna. Atokee wapi? Yaani mtu atoke katika inna dina inda Allahi ila alislam aende katika Ukristo, dini iliyoanzishwa hapa Europe.
Na ukiona ametoka ni Jereri njaa ndio inamsumbua.
Unasikia Sheikh Salim ashamaliza, anasema ukiona ametoka ni Jarir labda njaa. Sijasema mimi jamani, hata msiniangalie. Sijasema mimi. Ni njaa, njaa ni hatari shekhe. Njaa ni mtihani shekhe.
Haifanyiwi ubishi.
Ubishi, njaa haifanyi ubishi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameonya umma wake dhidi ya mali. Mali ni fitna kubwa kuliko vitu vingine vyote. Ukiona Muislamu anatoka labda kwa sababu ya njaa peke yake, lakini ukiona mtu anaingia katika Uislamu ni kitu ameona haki, ameona ukweli.
Hamna chochote.
Wewe unafanya mchezo. Watu kina Sheikh Salim wakati walikuwa katika Ukristo walikuwa na mali, wanaacha mali ya familia, wanaacha za ndugu na wazazi, wanaacha mashamba, wanaingia katika Uislamu. Wangapi waliacha mali zao wakaingia katika Uislamu kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.
Illa Allah. Rasul Allah.
Maskini na tajiri wanaingia katika Uislamu.
Shaka wanaweza kumbuka kisa kimoja 2002.
Naam.
Kuna kijana mmoja tulimsilimisha Nyeri.
Naam.
Amini Mungu na mtume, babake alimwagilia asidi.
Unaona sasa?
Asidi alikuja, tulikuwa tunamchangia pale kuwekwa nyama.
Mtu alisilimu, baba yake alimwagilia asidi. Tunajua hizo habari nyingi sana. Na Ndacha atasilimu tu. Msione hivi.
Haki ya Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu ajalie, tuseme ni inshallah.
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 Siku moja Ndacha atakuja kusalisha msikitini, stau, ukiangalia nyuma ndenda Imamu Ndacha, Allahu Akbar, Ndacha ndio imamu mbele, kina Sheikh Salim maamumu huko nyuma. Itafika hiyo siku inshallah. Nani alitarajia Salim atasilimu? Hakuna.
Na huyu sio
Leo Salim anasimama mbele, mimi niliyezaliwa katika Uislamu na kaa nyuma, ananiambia stau, na ni mtu wa kusilimu ananisalisha. Inatokea itokei?
tena huyu ndacha mzuri. Mimi nilikuwa mbishi na mlokole kati kuliko huyu.
Kuliko wengi tu. Kwa hivyo Ndacha siku moja inshallah atasilimu na atakuwa imamu na
Amin. Amin.
Amin.
sitasali nyuma yake. Tuseme ni inshallah.
Amin inshallah.
Na ataenda Maka haji.
Akikataa kusilimu, aya ile ile, fi nari jahannam khalidina fiha abadan. Amesoma mwenyewe na anajua anajua mwenyewe. Aya, dada yangu, habari yako? Dada, habari yako? Mpe microphone. Unaitwa nani? Oh, ushachagua jina tayari, Mariam. Mbeleni ulikuwa unaitwa nani? Ongea kwa microphone, sauti. Ulikuwa unaitwa nani? Favor. Sasa ukaona uwe Muislamu, umependa mwenyewe? Kuna mtu amekulazimisha? Hakuna. Mwenyewe umependa kabisa, umeamua kwa moyo wako kutoka katika Ukristo kuingia katika Uislamu kwa raha zako mwenyewe. Takbir!
Allahu akbar.
Na kama yuko mwingine anayetaka kuwa Muislamu, this is the time. Kama yuko hata Ndacha, kama umeamua kuja mbele tu tunakupigisha shahada. Haya dadangu, sema maneno ifuatayo. Sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi. Sema nashuhudia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu mmoja tu, na nashuhudia ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ni mja, ni mtume wa Allah. Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Ushakuwa Muislamu. Ungependa jina gani dada yangu? Nani?
Mariam.
Mariam. Haya, waambie Wakristo bye bye. Sema hivi, Wakristo bye bye. Mpe microphone, mpe.
Amina.
Sema Wakristo bye bye. Ndacha bye bye. Kwa heri. Nimeenda katika Uislamu. Takbir!
Allahu akbar.
Ehe, ndio hivyo hivyo Ndacha minus 1 hiyo, ende peleka ripoti. Hii ni minus 2.
Minus 2 leo.
Leo minus 2.
Ndio.
Kila siku minus 2 minus 1 minus 2 minus 1 3 minus 3 minus 4 minus 3 minus 4 365 ikifika watakuta kanisa hakuna mtu.
Minus 3 minus 4.
365 days. Kila siku wanasilimu watu hapa, kila siku, mpaka Wakristo wamemuomba Ndacha, sio Mungu akuje hapa anusuru. Sio Mungu. Hawajasema ya Allah tunusuru, wanajua hakuna kwa Mungu. Waliomba Ndacha, sisi tunaona, wakamwomba Ndacha aje alete nusra. Na Mungu kwa sababu ni mkubwa, spika zimekataa kuongea, hataki kufuru Allah hapa. Hapa ni la ilaha illa Allah, kusonga mbele, kufuru hapa hakuna. Takbir.
Allahu akbar.
Waxaan marka waaninayaa gabadhani laba gabadh.